Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Habari zenu wana na binti wa mama Afrika. Ya leo nakuja na swala ambalo si jipya, nilishawahi kusema zamani, nimeona niliseme baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri mpya wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa, kijana shupavu, anaonyesha kabisa amekuja na maono. Nampongeza sana Rais Paramount Queen Hangaya Samia Doctor kwa kumteua huyu kijana. Nimesikia speech yake ya kwanza, ina mvuto, inaleta matumaini makubwa sana. Jambo linalotaka kusisitiza hapa ni kwamba pamoja na mambo mazuri sana aliyoahidi, aliyosema, nampa city challenge, lakini ndio hivyo, lazima sisi tushiriki katika maendeleo ya taifa. Sijui kama mwahi kutafakari, niliwahi kukutana na Mheshimiwa Lukuvi zamani Dodoma huko, maybe 5 years, 4 years ago, na yeye nilimpa hii changamoto kwamba sawa, kama yeye sasa anavyofanya ni vizuri, ameplani mambo makubwa kwamba nchi nzima ipimwe viwanja. Hoja yangu ni kwamba hiki kitu kinaitwa Tanzania ambaye ni Tanganyika na Zanzibar. Tanganyika ilitengenezwa Ujerumani kwenye mkutano, mimi wanasemaga ni majambazi tu, yani wazungu majambazi, nchi 13 zilikaa zikaamua kujimilikisha Afrika. Kwa hiyo wakakata mapande mapande, wameweka ramani hapo, kila mtu anachukua anachotaka, ingaje Kongo ilishachukuliwa rasmi na King Leopold wa pili wa Ubelgiji akajimilikisha. Kwa hiyo Kongo haikuhusika kwenye Berlin Conference. Inaitwa conference, neno kama zuri vile, lakini sio conference. Majambazi wanapokaa kuiba hawaiti conference. Tatafuta neno zuri la Kiswahili au la Kiingereza. Okay. Mwaka 1884 Novemba wakakaa mpaka Februari 85 wanapanga namna ya kuiba Afrika, kujimilikisha. Ndio wakatengeneza hizi tunazoita republics, nations, hizi nchi hizi chini ya mwenyekiti Mjerumani Chancellor von Bismarck. Na huyu Mjerumani yeye alichagua Tanganyika kwa sababu alijua kwamba baada ya Kongo ni Tanganyika, sehemu zenye thamani chini ya ardhi, juu ya ardhi, kwenye maji. Akajua hii ndio the other, the better precious and most resourceful land. Akajimilikisha yeye, wakakabidhi kampuni inaitwa Dutch Ost Africa. Sasa nataka namuomba sana Mheshimiwa Jerry Silaa alitizame hili. Je, karatasi au hati ya kumiliki hii ardhi tunaita Tanganyika iko wapi? Najua haipo nchini, kwa sababu Tanganyika mimi wanasema it's a product is made in German. Kama unaona bidhaa inakuja made in China. Kwa hiyo kama kitu kimetengenezwa China, kama hii product imetengenezwa Ujerumani, je, karatasi ya umiliki iko wapi? Naomba sana kwa sisi ambao ni wanaharakati kama mimi Dr. Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika, tumefuatilia, tuna shirika letu Uingereza, African Heritage Foundation, na hapa tunayo mashirika yanayodili na mambo haya, United Kingdoms of Africa na Jitambue Africa. Tunafundisha ili watu waweze kuchange mindset, namna ya kufikiri. Sasa na hili naomba Mheshimiwa Jerry Silaa uli take on board. Je, unayo karatasi inayokumilikisha eneo hili liardhi lote likubwa hili linaitwa Tanganyika? Au na Zanzibar kama wanayo? Kwa hivyo walifanya mkutano, wakamilikishana na wakaandika hati za kumiliki na wakatengeneza. Sasa ikiwa bado tunakubali mipaka hii iliyotengenezwa Ujerumani kwamba ndio nchi yetu, watu wasema tumepewa na Mungu, mimi nasema tumepewa na mzungu, yeah? Sababu sisi tulikuwa ni kingdoms. Lakini hawa walioamua tu kutufinyanga pamoja, kututengeneza tuwe taifa, tuwe republic, bado wapo. Na sisi kama bado tunakubali mipaka hii, basi lazima sasa tukadai zile nyaraka, mikataba. Ndio mambo ya mikataba. Ule mkataba wa Ujerumani wa Berlin Conference lazima uchanwe chanwe, to declare officially kwamba uko null and void. Sababu tukiendelea kujiita sisi ni nchi iliyotengeneza Ujerumani, siku moja atakuja kichaa mmoja Simwite kichaa. Atakuja mtu jasiri mmoja kutoka Ujerumani anasema bana, hii nchi ni ya kwangu. Kampuni yetu Deutsche East Africa ndio ilikabidhiwa hii ardhi. Kwa hiyo nawaswaga nyinyi wote muende Uganda huko. Mtashinda pa kushika kwa sababu tunasema kuna international mikataba ya kimataifa. Kama hapa watu wanapiga kelele kweli kweli kweli. Na mimi siziti kelele, ila watu wanaongea kwa hisia kuhusu mikataba mbalimbali inayofanywa. Sasa je, huu wa Berlin mbona hatuongelei? Lazima tukatae huu mkataba, ufutwe. Na nyaraka tunajua zilipo. Tunaomba mtutafute, tuelekezane. Sisi ni wazalendo wote. Baada ya kutengeneza kukabidhiwa nchi, kuna nyaraka walipewa hati za umiliki wa hizo ardhi zilizotengenezwa. Kuna mahali zipo, lazima zifatwe, zitolewe, to declare mbele ya Umoja wa Mataifa kwamba tunakataa mikataba hii ya kutufanya sisi ni nchi na wakatuwekea mipaka. Okay, tutaweza kaendelea, lakini tunasema sasa hii sisi tunajikubalia wenyewe. Kwa sababu hatuwezi kusema tunaivunja Tanganyika. Hatutasema tunaivunja Kenya au Uganda au Zanzibar. Lakini at least tunasema sisi tunakubaliana sasa upya wenyewe. Hatubanwi na ule mkataba wa Berlin. Miezi 3 walikaa wanatengeneza. Sasa hapo tutakuwa tuko huru kweli, ardhi yetu. Mheshimiwa Jerry Silaa, utakuwa na uhakika unapogawa hati za kumiliki vipande vya hii ardhi ya Wajerumani walioitengeneza, unakuwa na uhakika angalau na document kwamba kuanzia leo sisi tunakubaliana kwamba ardhi hii ni ya kwetu, then tutakuwa tuko salama. Nimefurahi sana kwa kweli, nimesikia hotuba yako, nimerudia mara mbili. Yaani ina nguvu na mashiko, inaonekana umekuja kwa ari mpya. Na unasema ni teknolojia lazima itumike. Furahi, unasema wewe ni mtaalamu kabisa wa mambo hayo. Ya. Basi mimi hii ndio wito wangu kwako Mheshimiwa Jerry Silaa na kwa watendaji wengine wa ardhi. Ya. Sijui kama utaisikia mwenyewe, lakini wewe unaisikia ambaye uko karibu naye, mpe habari hizi. Ya. Ya, tujikomboe kwenye ukoloni huo. Atakuja mtu siku moja. Kama vile umekuja wewe unaonekana na mawazo ya kimapinduzi mazuri sana. Lakini atakuja mtu kutoka huko Ulaya, atasema hii nchi naimiliki mimi. Ana document ambayo wewe hujawahi kuirefute, hujawahi kuikataa. Na ipo mahali. Ya. Kwa hivyo hii kitu inaitwa Berlin Conference ni msiba wa dunia, ni msiba wa Afrika. Lazima tuidenounce wote kwa pamoja. Lakini sasa charity begins at home. Mimi naomba tuanze sisi Tanzania, tukatae. Sawa, mmetuwekea mipaka, kuna Wajaluo wamekatwa wako Kenya, wengine wako huku, kuna Wahaya wengine wenzao wako Uganda, wengine wako huku. Ukienda Musoma pia vile vile Wajaluo, Ukienda Kigoma kuna Waha wamepelekwa, wamesema wanyinyi ni wa Rwanda. Sababu walivyotengeneza actually Rwanda na Burundi zilikuwa part ya Tanganyika. Lakini baadaye mambo, kwa hiyo haya mambo at least tulia declare sisi, tuwe na siku kabisa kwamba leo tunatangaza uhuru upya kwa sisi wenyewe Watanganyika, au tuseme Watanzania for that matter. Sisi tunafuta yale makubaliano ya Ujerumani, tunafanya makubaliano yetu wenyewe. Hapo tutakuwa safe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba habari zimfikie waziri kijana vibrant, Mheshimiwa Jerry Silaa na Mheshimiwa Paramount Queen Hangaya Samia Dr. Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza, amemweka kijana ambaye anaonyesha kabisa kwamba anaingia kwa hali mpya. Hili jambo tusilipuuze. Asanteni sana.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tuijenge Afrika moja Kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.